Sasa muda si muda nikashtukia nikaona mamake amefika, na huyo mamake anaitwa Madam Sara. Sasa mamake akakuja na kisu kwangu, akaanza kunikimbiza, nikajifungia tu kwa nyumba. Najaribu nikitoka nje ananifuata tena kunikimbiza na kisu, akitaka akisema nitoe mzee wangu nje wamdunge. Nikaambiwa kwamba ati mimi niuze shamba yenye mimi naishi ndani pamoja na shamba ya ukoo nipatie hao na nihangaike na watoto. Na akasema anahakikisha anatuua na kisha awapigie wabebe mwili wapeleke mochari. Kwa hivyo nahitaji usaidizi viongozi wangu wa Kenya, kweli mnisaidie, kwa sababu mimi pia nimenunua tu hapo ploti na nahofia maisha ya mzee wangu pamoja na watoto wangu, maana naambiwa kwamba niuze ploti ama nihame niende nitoke mahali pale, na ananitishia maisha akisema lazima auwe mimi na mzee wangu na watoto wahangaike. Ameniambia mambo mengi na nilichukua video call ambayo iko kwa simu yangu nimerekodi.
Sasa kuna kijana yake alikuwa kwa sherehe yake kwa nyumba yake, alikuwa wanakunywa pombe na wenzake. Baada ya kukunywa pombe wakaanza kupigana. Baada ya kupigana wakapigia mama yake simu, kijana yake wamemchokoza. Mama yake kukuja, anakuja kwangu kuanza vita kwangu na kukimbiza mama ya kwangu na kisu. Mimi nilikuwa kwa nyumba nimejifungia kwa nyumba. Saa hii bado ninatafutwa na kisu. Huyu ni mama ambaye mtu mwenye tunamemchua kwa sababu ni mama wa kutoka hapa Sirisia, ati kichwa yake si timamu. Sasa huyo mama kuna mtu mwenye alimpigia simu na nimeenda hapo polisi, wamesema ati wanatafuta mtu mwenye anampigia simu, alimpigia simu lakini yani ni kama wananisumbua tu, kwenda naenda narudi, naenda narudi, hakuna kunisaidia. Mimi ningependa usaidizi, ni viongozi wetu waingilie kati ili wanisaidie. Mimi nahofia na maisha yangu, kwa sababu silali kwa nyumba, alafu niko na watoto. Sasa mimi nikikuwa kwa nyumba, watoto wangu nje, wao nao akiwapata si atawatunga kisu. Sasa mimi nahofia na maisha yangu pamoja na familia yangu.
Tulienda huko na tukaambiwa kwamba ati huyo mama kichwa yake imeenda mteja, eti sasa wanatafuta mwenye alimpigia simu ndiye akakuja. Na sasa mwenye alimpigia simu ni mtoto wake. Sasa huyo kijana kila ni ndugu yake ambaye aliambia yeye akuje kwangu. Na sasa mtoto mwenye huyo kijana mwenye anatutishia maisha akiita mama yake ni mtoto wake kijana ambaye tuko karibu tu, tunaishi karibu pamoja pamoja. Sasa tumeenda huko polisi wamesema ati hawawezi shika huyo mama. Na mama anatembea na kisu na amesema lazima atudunge tukufe. Sasa sielewi hii ni maisha gani.